Tunasema Eid ul-Adha Mubarak. Kwingineko, waziri wa afya Aden Duale amemwambia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba matamshi yake aliyoelekeza kwa uongozi wa serikali yanatokana na wivu. Kadhalika, viongozi wa Kenya Kwanza wamedai kuwa rais mstaafu kutumia lugha ya mama katika mkutano huo kunachochea ukabila, huku akimtetea katibu mkuu wa UDA Hassan Omar Hassan kufuatia matamshi yake ya hivi karibuni yaliyoibua utata, wakisema hata kama alikosea, kauli zake haziwezi kulinganishwa na siasa wanazodai ni duni ambazo zimekuwa zikienezwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Victor Ngaruiya na mengi.
غير المغضوب عليهم.
Akizungumza baada ya sala za Idul Adha katika eneo la Ngara mjini Nairobi, waziri wa afya Aden Duale alichukua fursa hiyo kumkosoa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
And we don't want people who propagate tribal hatred. I was wondering, the former president is calling for unity and is addressing his party, the Jubilee Party. At the same time, he's speaking in his mother tongue.
Rais mstaafu katika hotuba yake alikuwa akizungumza mara kwa mara katika lugha yake asili, ila alisikika akisisitiza tu aliyoyasema kwa lugha ya taifa. Kwa mfano, akisisitiza kuwa chama chake kina azma ya kunyakua viti vingi katika uchaguzi mkuu ujao.
Na twĩ gũkũ tondũ to gĩtĩ kĩmwe, itĩ nĩ nyingĩ iria tũrenda.
Waziri Duale pia amesifia miradi ya maendeleo na mageuzi katika sekta ya afya na mengineyo, akidai kuwa Uhuru hakutimiza hayo, hivyo basi ni mwenye hasira.
You are my very good friend. Wewe ni rafiki yangu sana, wacha wivu.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akizungumza katika ibada ya mazishi mjini Nakuru alimtetea Uhuru Kenyatta akisema kuwa baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakieneza siasa za migawanyiko.
Mtu naitwa Hassan Omar amethreaten Wakikuyu. Mtu naitwa Amason Kingi anathreaten hawa. Huyu John Mbadi anasema hii Wakikuyu wasitafute uongozi mpaka 2032. Sisi nasema hatutaki jamii yoyote kutishwa Kenya.
Lakini unaona vile Hassan Omar anaandamwa. Why can't you compare Hassan Omar, what he said was not right. But why can't you compare with what every day Rigathi Gachagua says? Every day. Kila siku Rigathi Gachagua anatukana kabila, anatukana viongozi, anatukana dini. Hakuna mtu anaongea.
Pande zote za kisiasa zikiendelea kukinzana na kukosoana kuhusu ni nani haswa anayeendeleza siasa za ukabila na migawanyiko, wito wa amani na mshikamano umetolewa siku hii ya Idul Adha. Victor Ngaruiya, NTV.
Mtazamaji.